The Storybook powered by Kasuva. Swali la maisha baada ya kifo ni moja ya maswali makubwa ambayo binadamu wamejiuliza kwa maelfu ya miaka. Majibu yake yanategemeana na imani za kidini, falsafa na tafiti za kisayansi. Hapa kuna mitazamo tofauti kuhusu maisha baada ya kifo. Tukianza na mtazamo wa kidini, dini nyingi zinatoa mafundisho kuhusu maisha baada ya kifo. Tukianza na dini ya Ukristo, wanaamini kuwa baada ya kifo roho ya mtu inaenda mbinguni, motoni au sehemu ya mpito, yaani purgatory. Kulingana na matendo aliyoyafanya binadamu kipindi cha uhai wake, hayo ndiyo yatakwenda kuamua kwamba binadamu huyu anahitajika aende mbinguni au motoni. Lakini kwa upande wa dini ya Uislamu, unafundisha kuhusu siku ya Kiyama ambapo watu watafufuliwa na kuhukumiwa kwa matendo yao, kisha waumini waende peponi na waovu waende motoni. Lakini tukitazama kwa upande wa Hinduism au Uhindu, unaamini katika kuzaliwa upya, yaani reincarnation, ambapo roho huendelea kupitia maisha mbalimbali kulingana na karma ya mtu. Kwa upande wa Ubuddha, unasisitiza dhana ya samsara, yaani mzunguko wa kuzaliwa upya na kufikia nirvana kama njia ya kukomesha mzunguko huo. Dini za Kiafrika hazikuwa mbali katika mtazamo juu ya kifo au maisha baada ya kifo. Tamaduni nyingi za Kiafrika huamini katika uwepo wa mizimu ya mababu ambayo huendelea kuathiri maisha walio hai. Lakini pia mtazamo wa kisayansi, sayansi haijathibitisha kuwepo kwa maisha baada ya kifo. Mtazamo wa kisayansi unategemeana na uchunguzi wa mwili na ubongo. Utafiti unaonyesha kuwa fahamu na utambulisho wa mtu vinategemeana na ubongo, na unapokufa shughuli za ubongo hukoma pia. Tafiti za Near by Death Experience NDE zinazoeleza uzoefu wa watu walioripoti kuona mwanga mkali, kuhisi utulivu au hata kutoka nje ya miili yao. Lakini wanasayansi wanahusisha haya na shughuli za kikemikali na oksijeni kwenye ubongo wakati wa hali ya kufa. Lakini kwa upande wa mtazamo wa kifalsafa, falsafa inahoji uwezekano wa roho kuendelea kuwepo baada ya kifo, lakini hakuna jibu moja thabiti. Baadhi ya wanafalsafa huona maisha baada ya kifo kama suala la imani, huku wengine wakiamini kuwa ni sehemu ya hofu ya binadamu dhidi ya kutokuwepo. Lakini kwa kuhitimisha juu ya hili, hakuna uthibitisho wa moja kwa moja wa kisayansi kuhusu maisha baada ya kifo, lakini imani za kidini na tafakari za kifalsafa zinazoendelea kutoa matumaini na maelekezo tofauti. Mwisho wa maisha huendelea kuwa fumbo na kila mtu ana uhuru wa kuamini katika jambo analoliamini. Je, unahitaji kujua zaidi juu ya maisha baada ya kifo? Ungana nami Mwamini Adam Kasuva kwa taarifa zinazoendelea.